Makau, siaka, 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 siaka. Shika Makau. Makau atokelezee kabisa kutukana wanawake. Makau hajatufurahisha. Hajatufurahisha. Wamama hoi. Wamama hoi. Kwa majina ni Mheshimiwa Tabitha Mutero, na leo nimekuja kama mama wa kabila la wamama. Na leo nimekuja kama kuongea mama wa Kenya. Hawa mama wote unaona hapa ni wa kabila moja, Women Tribe. Na sisi wamama wa Kenya leo tumekasirika Na tuko na hasira Kuna huyu MP wa Mavoko anaitwa Makau.
Sana. kabisa.
Makau wewe. Wewe. Sisi kama kabila la wamama tunakuonya. Kwa nini unatukana wamama? Wewe umezaliwa na mama, umeoa mama, dada zako ni wamama, na hata vijana wako wale wenye tunajua, sababu tunajua wale ni baba vijana, wameoa wamama, wameoa wasichana. Kwa nini uite mtoto wa mtu malaya? Huyo mwenye unaita malaya, ujue yeye ni mama ya mtu, hata yeye ni mama boys, ujue yeye ni grandmother wa mtu. Wewe Makau, mimi hata nauliza, alijulia wapi yeye ni malaya wa mama? Makau, tunataka utuambie, kwani wewe ni customer wake? Tafadhali Makau, tuheshimiane. Ukitukana mama mmoja unatutukana sisi wote nchi nzima. Tunataka kukuambia hivi, unasema matiti yake imekauka. Kwani ushanyonya matiti ya dada yako? Tunajua Wavinya ni dada yako. Kwani ulinyonya matiti yake ukajua imekauka? Wewe, tafadhali tuheshimiane mheshimiwa. Sisi kama wamama wa Wiper na wamama wa Nairobi tunataka kukuambia hivi. Sisi tunatafuta kula ya Kalonzo. Usianze kutishatisha wamama ndio wasisimame viti huko mashinani za kusupport president akikalia kiti. Hiyo ni intimidation kwa wamama. Unatukana wale wamama senior kwa chama. Unataka kuonyesha picha gani ya wamama wa Wiper? Tafadhali, tafadhali usituletee hiyo maneno. Sisi tunajua Wiper ni chama ya kuheshimika. Na tunajua chama yetu inaheshimu wamama, ndio tuko hata na wamama katika top leadership. Usianze kutukana wamama wetu. Tunakuomba ufanye siasa zako kwa amani. Fanya siasa zako kama mzee. Fanya siasa zako kama mtu mzima. Wacha kutukana wamama. Ukiguza mmoja, umeguza sisi wote. Na saa hizi sisi kama kabila la wamama, na tunataka Wakenya wote wajue hivi leo kuna kabila la wamama. Kwa hii siasa, kabila la wamama halina pate, halina kabila. Hatutaki kujua huyo mama ametoka chama gani. Ungetukana wa Jubilee, sisi wamama tungetoka kama kabila la wamama. Ungetukana mama wa UDA, tungetokea kama wamama. Ungetukana mama wa Wiper, tunatokea. Kwa hivyo hii ni kabila la wamama, hakuna chapate, hakuna cha kabila. Tumetoka sababu tumekasirika. Tunaomba fanya kampeni zako kwa amani, uza sera. Unasema Wavinya ametuma vijana warushe mawe. Kama unatukana mama yao, unasema matiti imekauka, unamuita malaya, mbona hao vijana wasikupige na mawe? Wewe mwenyewe ndio unafanya upigwe na mawe. Tafadhali Makau, wewe ndio unajipigisha. Huwezi tukana mama mbele ya watoto wake, watakupiga, watakukanyanga sawa sawa. Tunataka kukwambia hivi Makau, usimwambie anakaa Kasongo. Kasongo ni rais wa hii nchi na lazima uheshimu Kasongo sababu ndio yako kwa kiti sasa. Kasongo amezaliwa na mwanamke, Kasongo ameoa mwanamke, Kasongo amezaa wanawake. Kwa hivyo usijaribu kutukana president wetu mama. Unamuita mama kwa nini? Tumenoti hiyo matusi yako. Wacha tuombe kura kwa amani. Wacha tushindane. Sisi hapa hakuna sisi kabila yetu ni ya wamama. Na tumesema hakuna kiongozi atatukana mwingine, awe nani kama nani. Hakuna kutukanana na wamama. Unataka kusema sisi wamama ndio ile kitu mbaya sana unaweza kutufananisha na mtu? Hey, kuja pole pole. Na kwa hayo mengi na machache, tukisikia tena ati wamama tukifanya nini?
Tukisikia tena.
Tukisikia tena Makau, tutakuja kwako, tutalala kwa geti yako siku mbili. Na tutakunyonyesha hii matiti yenye unasema, tutakuwekea kwa tray.
Uchague ni gani unataka. Unataka yenye imekauka, tutakupatia menu. Uchague kama unataka ile fresh, ile ndogo, ile kubwa. Asante. Mwito wangu kama kiongozi wa wamama, kama kiongozi wa Nyakinyua taifa mzima, nataka kusema hivi. Watu wafanye siasa kwa amani, watu waache kuintimidate wamama, wacha wamama waombe kula zao. Msiwabandike majina ati sababu wamesimama wanasiasa. Tumejua watu wako na hii kitu yenye wanasema mama akisimama wanamuita hiyo jina yenye Makau ameita Wavinya. Tafadhali tuache hiyo. Mwito wangu ni tufanye siasa kwa amani, kila mtu auze sera zake, kila mtu atafute kura zake. Hata sisi wenyewe wamama tumeamua hakuna mama utaona akitukana mwenzake, sababu kabila la wamama Kenya mzima limeamua. Na tukiendelea hivi, hii kabila la wamama mnaona hapa, hii ndio itakuwa judge. Tukisikia huyu anatukana huyu, tutakuwa tunamuendea na tunamkanya na tunamkataza. Na kama ni pahali pa defamation, tutakuwa tuna advise wa mama wetu vile watafanya. Kama sasa tuna advise Wavinya aende astaki Makau na defamation.
Yes. Oh, kwa majina naitwa Mkwaji Mbai. Kama mama wa Kiislamu nimeghadhabika sana. Mtu Waislamu tunabeba wa mama kama malkia. Unaita mama malaya. Kwanza ungekuwa Muislamu wewe sijui tungekufanya aje. Eh? Wanawake ni watu wa kuheshimiwa. Mamako ni mwanamke, ndugu zako wa kike ni wanawake. Sasa unaita mtu malaya hau aje? Eh? Sasa sisi tumekataa hiyo. Kitu ya kwanza, una try kuintimidate wamama wasisimame kwa viti. Kwani hizo viti zimesema ni za wanaume peke yake? Hiyo hatutakubaliana nayo. Viti, mwanamke apewe ruhusa yake, apewe nafasi yake, asimame vile anaweza. Kwa sababu tukiendelea hivi, utakuja utakuta kwa mkutano mwanamke ametolewa nguo. Sasa utakumaanisha ati mtu tukienda kama ni campaign, twende tumevaa trouser, eti ndio uwezi tolewa. Kwa sababu zingine mnaanza mpaka mna surround, mnawadaradara huku kote, mnawafuruta nguo chini. Hiyo hatutakubali. Na hiyo tutaiweka as femicide. Sawa sawa. Na hatutakubali. Makau, shika masikio yako na ushike vizuri.
Hivi
Ukumbuke kama si mama hakuna nation.
Yes. Kabisa.
Wamama ndio kila kitu. Ehe. Na kitu ingine hiyo unashinda ukisema mambo na matiti. Hapa hivi ukituangalia wote, si tumevaa tuko decent. Kuna matiti ya mama yote unaona hapa. So, ukitaka hata tukuoneshe, tutakulaani, we can strip. Tukulaani.
Kabisa.
Utatufanya aje? Tutatoa nguo tukulaani.
Kabisa.
Na tuone utafika wapi. Na ujue siasa yako mwisho. Wamama ndio kusema.
Yes.
Wamama ndio kila kitu Kenya. Sie tunakuja unaongea ongea hapa ovyo ovyo. Ongea na mpango. Sie tunaongea kwa sababu watu wanaongea. Eh? Chunga na uchunge kabisa. Wamama si wa kuchezewa. We all have equal rights. Vile yako na rights, hata sisi wanawake tuko na rights za kugombea kiti chochote. Hata tukitaka ya urais tutasimama. Wanawake wako na right ya kusimama kiti yoyote. Kwani ilisemekana viti ni za wanaume peke yake? Eh? Hata mimi ni mama boys. Lakini siwezi kubali watoto wangu wa disrespect wanawake. We are queens and we are here to stay. Kama wanataka nchi ya wanaume wahame, waende. Waende kwa nchi ya wanaume peke yao. Hey. Kama si mwanawake hakuna nchi. Tukiamua tutazaa. Tukisema hatutaki mtu oe, mtadu?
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 Hakuna.
Mtuheshimu.